Kuanzia kwako Chino, kwa nini uliamua kumshirikisha Louis kwanza kwenye hii ngoma ambayo mmeitoa?
Idea ya kumshirikisha Louis, unajua mimi target yangu ni international. Nimeona the way ambavyo unaona wenzetu wanakuja nchini kwetu wanapiga mashow Element, Kidimbwi au sio, Arusha, na watu wanatoka huko au sio? Nikaona why na sisi tuweze kufanya hivyo, na sisi tuende Mozambiki tu tunapiga show au sio, Rwanda wapi, kwa sababu issue ni mziki, na mziki ukiangalia mziki mwingi ambao unaiti is Africa ni mziki wa dance au sio, na sisi ni madancer. So nikaona kitu pekee na Louis ni watu ambao tuna share aki, yani kitu ambacho yeye anakifanya na mawazo yangu ni kitu kimoja. Nikaona kabisa inafaa nikimfuata brother aweze kuingia katika hii ngoma na aweze kunisaidia. Na ukichanganya pia naye alivyokuwa mkali, na yeye ni mtu ambaye ashawahi kutoa nyimbo ambazo zimeiti Afrika nzima na dunia nzima, au sio, tena nyimbo zaidi ya moja. So nikaona ni kitu kizuri, nikamfuata. Bahati nzuri brother ana love na anatupenda pia, na sisi tunampenda before hatujamuomba kazi, so ikawa rahisi kufanya. So idea ni kufanya vitu international na sisi tutangaze dance yetu kwa Afrika, na inaanza kuwa, unaona the way tumetoa Coco, lakini tayari madensa wa Ghana wana perform katika nini yao, unanielewa sijui, yani show yao wameperform nyimbo yetu na wamecheza kama ambavyo sisi tumecheza. Kwa hiyo imeweza kunipa furaha na nilichokuwa nakifikiria naona kinakuwa. Yeah.
Okay, Chris Brown wa Bongo, Louis huya hapa. Sasa tuambie kwa nini wanakuita kwanza Chris Brown?
Unajua Breezy jinsi alivyo, ukimpa verse iwe mapiano, iwe singeli, iwe afrobeats, iwe R&B anaua. The reason as to why wanangu wenyewe wao wanajua ni kwa sababu sio ya muonekano, sio ya mfanano, but the way tunavyoingia kwenye verse zetu, tunaingia kwenye muziki, the way tunafanya kazi, ndio maana akaamua kuniita hivyo. So I feel loved, man.
Wewe unakubali?
Yeah. Yeah, no, masa, kwa sababu mimi Chris Brown ndo mtu pekee ambaye nilifanya mimi niimbe. Yaani isingekuwa Breezy msingekuwa naimba sasa hivi, ningekuwa zangu jeshini, mwanajeshi sasa hivi. For real.
Oh. Okay, hivi unafahamu kwamba wimbo wako ulikuwa unapigwa sana Big Brothers?
Yeah, I know. Nimetumia clips nyingi, mimi mwenyewe ni a fan wa Big Brother, nilikuwa naangalia, so at the moment nilikuwa naona nyimbo yangu inapigwa pale Selema and I was like, yo, man, we did it, man.
Okay. Nirudi kwako Chino. Sasa hivi umeingia kwenye game ya muziki, lakini tunafahamu pia wewe ni dancer wa Marioo. Hivi kweli Paula ni shemeji yetu?
Mapicha picha si mnaona jamani. Mpaka mnauliza mimi mnataka nifukuzwe kazi brother Louis, hebu nisaidie. Mimi kiukweli naendaga pale nakutaka gari cha pinki, lakini gari la pinki najuaga ni la mwanangu tu wa Mabantu, unaona bana. Lakini sasa nikiangalia elimu, mbona elimu sio ya Twai? Basi ndio hivyo tu. Na bosi kwa hiyo Twa kikao anakifanyia wapi? Mbona siwaoni sebleni na kila sehemu? Basi mwenyewe kuhusu vingine navyonaona mwenyewe tu kwenye simu, siwezi kumuongelea, unajua yule ndio tajiri. Kwa hiyo siwezi kuongelea vitu vyake, na actually hajawahi hatujawahi kuzoeshana katika kuingiliana kimahusiano au kupeana taarifa za mahusiano. Ikitokea ni sawa, kwa sababu unamuona Paula alivyokuwa mzuri, au sio bwana? Mtoto mkali, kijana, au sio bwana, yeye mwenyewe pia kijana. Kwa hiyo unaona the way ambavyo watafaidia. Kwa hiyo mimi vitu vingine ni heri, na naombea itokee, yani naombea itokee kwa yoyote.
Yaani unaingia unatoka, unaingia Chino unatoka, hatujaelewa hapo. Yaani swali langu liko fupi, ni kweli Paula shemeji yetu?
In short, kama itakuwa kweli basi ni furaha, kwa sababu sisi tunapenda tumuone mkurugenzi wetu awe na furaha. Unajua bana, hana vitu vingi. Unajua Marioo sio mtu ambaye ana starehe nyingi. So yeye ni mziki na vitu vingine. Sasa ukimuona tena ana furaha kwenye hilo uba, nitafurahi kiukweli, nitafurahi sana, kwa sababu ukimwangalia pia Paula ni mtoto mkali, japokuwa yani ni mkali. Na mimi bosi popote alipo nipo, popote alipo nipo. Kwa hiyo siwezi kuliongelea sana hilo, na kutokana na yeye pia hatujajengeana mazoea ya kuongea kuhusu masuala ya mahusiano. So niko tayari kwa kupokea taarifa zozote kama wewe ambavyo unataka taarifa. Yeah.
Okay, Chris Brown wa Bongo, Louis mwenyewe, nataka uniambie kuhusiana na muziki wa Bongo sasa hivi, kwa sababu ngoma yako Hennessy ndio ilikuwa ngoma ya kwanza kama sikosei, hii tuliona imeenda viral sana. Sasa hivi umetoa ngoma, tunakuona umeshirikishwa hapa na Chino, una plani gani nyingine ambazo tuzitegemee?
Actually nimetoa nyimbo inaitwa Wet. Mimi nyimbo ya Wet na nyimbo ya Coco imetoka siku moja, nyimbo ya Chino na nyimbo yangu binafsi. Mimi nachopenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba watu mimi wameshapokea sound yangu na wana support wa Tanzania.
Unajua nilipata sana tabu mwanzo hapa kuimba Unyamwezi. Nikisema Unyamwezi ni kuimba katika lugha ambayo tofauti na kuimba vitu tofauti. Tumeshazoea kila mtu anaimba Baibuda, Mabongo Flavor na nini. Simaanishi kwamba ni nyimbo mbaya, lakini nafikia muda kwamba mimi mwenyewe naona kabisa okay, kama tukiwa 10 tunaimba wote Bongo Flavor, basi mimi nitokee niimbe tofauti. You know, I mean, mimi nachanganya kitu ambacho kinaitwa Afro Bongo. Afro Bongo mimi ndo nimekianzisha. So nachanganya Afrobeats za Nigeria na watu wengine ambao wanaimba Kiingereza na Kiswahili cha kwetu. Tunapata Afro Bongo. So kivyovyote vile mimi naweza kuona ni kwamba tunakuwa kigame, kwa sababu unaona leo hii Chino, mimi Chino ni mwanangu, muda mrefu sana tumeanza kudance. Chino hakufikiriaga hata kuja kuanza kuimba. Tukaanza tunaambiana, mwanangu, hebu imba, jaribu. Mbona watu wanaimba? Mbona watu wanaongea kwenye mabeats na nini? Sasa hivi muziki umekuwa ni rahisi. Imba, unaweza ukapata ugali mwingine. So kwangu mimi ninavyoona Chino mimi nafanya naye, you know kwamba mimi nafanya for love, kwa sababu nataka Chino mimi afike sehemu. Afike pale hata kama mimi nikichelewa, kwa sababu huwezi jua muziki jinsi ulivyo. Mimi naweza nikawa naimba hivi kinyamwezi changu, Chino yeye anaweza akawa ndo anaenda kuliko mimi, you get it?
Okay.
Na mimi nilishajua hilo, kwa sababu najua muziki unaweza kufanya chochote kile. So kwa sababu watu tunakuwa, zamani walikuwa kina Msami, walikuwa kuna watu wengi ambao wanaimba ambao ni madancers. Leo hii unaona kuna wakina Chino wanaimba vitu tofauti. So sisi tusipopeana support sisi kama sisi, inakuwa ni kipengele kuweza kufika huko nje. So mimi kwangu mimi naona muziki kwangu mimi binafsi, kwangu mimi sina competitor na sina competition hapa Bongo, na of course siwazi kucompete na mtu Bongo. Atakayewaza kucompete na mimi basi anapoteza muda wake. Sababu he or she doesn't know mimi nina nini stock. He or she doesn't know my plan. He or she hajui chochote ambacho mimi nafanya. So cha msingi tusiwaze katika akili ya kucompete kwamba Lui na fulani mbona fulani noma kuliko Lui. Tuwekane sawa, ni wote tuwe sawa tu collaborate, tufanye magoma sawa, tu promote wote, tufike wote, tupeane channels huko nje. Ndio kitu cha msingi kitatupeleka huko nje.
Hivi utukumbushe basi, ilikuwa ni wimbo gani ambao Marioo alifuta mistari yako?
Marioo hajafuta mistari. Mimi naomba niliweke wazi. Marioo hajafuta mistari. Ni mtafaruku kati yangu mimi na lebo yangu na usimamizi wa Marioo. Hiyo nyimbo ilikuwa ni yangu mimi na Aba. Actually ilikuwa nyimbo ya Aba. Sawa sana DJ Khaled amfuate Chris Brown. Bwana, naomba tufanye kazi. Khaled ana own ile nyimbo sawa. Chris Brown anapa anaimba. Ndio sasa sana mimi na Aba. Aba ametunga ile nyimbo, mimi actually nimetunga ile nyimbo, Aba kana iona anataka kuishusha, anataka kwa mimi kuipandisha, kuitoa. Marioo kaenda kesho yake studio akaisikia akaipenda nyimbo. Akaongea na Aba, bro, mimi naomba hii nyimbo iwe kwenye albamu yangu. Kwa mimi nikawa sina budi, mimi nikawa namsikiliza Aba. Vingine mimi nikawa napenda Marioo aingie mule, kwa sababu mwisho wa siku ukienda na mimi nitafanya nitaenda. Lebo yangu haikupenda kile kitu, nilijua labda nyimbo yangu mimi najitahidi kuitoa ile nyimbo kumpa Marioo kugawa bure. So kuna masuala ya percent pale ambapo mimi nilitakiwa nichukue, Marioo naye achukue percent, ikawa ni ngumu sasa. Mwisho wa siku Marioo akawa anataka percent kubwa, mimi nataka kubwa. Actually sio mimi, lebo yangu nataka percent kubwa. Mwisho wa siku muda ukawa umeenda, ibaki masaa tu nyimbo zitoke kwenye platforms. Baada ya kubaki hivyo, wakaona basi haina noma mwanangu, kuliko kuendelea kupambana na hii nyimbo na hizi percent, basi tuitoe verse yako sisi tuendelee. Ndio akatoa verse yangu akaendelea. Lakini mimi na Marioo tuko fresh na Aba na kila mtu wangu tuko kinyamwezi sana.
Chino sasa hivi unaimba, Marioo pia anaimba kama kawaida, na sasa hivi utapata show zako na yeye atakuwa na show zake. Itakuwaje hapo kwenye upande wa ratiba ikitokea mmegongana show?
Nadhani tuta organize, tutakaa kwa pamoja, tutajua mimi show yangu ina impact gani na yeye inatakiwa. So ikitakiwa ya kwake muhimu inabidi niende kwa sababu yeye ndo boss. Unajua usisahau upitao kwa msala, kwa wenyewe wanasemaje, usisahau sijui nini mpitao kwa msala upitao. So show mimi zipo tu, inaweza tuka cancel hiyo, tukasupport cha boss kwa sababu inaweza kaa ni muhimu. Then show zingine zitakuja kwa sababu mbona tunafanya show kila siku na inatokeaga inagonga. Tunauliza jamani, tarehe hii kuna show? Ah, ipo. Ah, basi sisi hatupokei show, tunaondoka na boss. Kwa maisha ndo yanaenda hivyo, easy tu, mbona hakuna kinashindikana kwenye maisha.
Hauna plani let's say ya kutoka siku moja ukajitegemea?
Hapana, mbona mpaka hapa najitegemea.
Inamaanisha kwamba uache kabisa kuwa dancer wa Marioo, uface kwenye muziki zaidi.
Siwezi kuacha kuwa dancer kwa sababu mimi nafanya kwa ajili ya dancing. So na ndio maana unaona naimba na kuona performance zetu na unaweza kutukuta nyuma ya Marioo. Mimi ni dancer bado. Yani damu yangu mimi imejaa ni dancer na tunafanya hivi kwa sababu ya dancing. So hivi vitu vingine mimi sioni, sikiwazii. Najiona mimi ni dancer na ninachofanya nafanya na nyimbo zinatoka zinaiti, inshallah Mwenyezi Mungu anasaidia na show tunapata tunafanya na bado dancer na sijabadilika chochote. Naona ni sawa, maisha ndo nishazoea, ndo hii ndo style yangu.
Okay, kitu cha mwisho cha kuambia mashabiki zako?
Aendelee kutusupport kwa sababu sisi ni watu ambao tunaanza kupambania sasa kizazi hichi kwa Kwa staili nyingine. Wapo mabrother zetu ambao walipambana wakafikia sehemu fulani. Sisi tumekuja kwa ajili ya kusawazisha na tunataka tufanye hii ndoto iwe kweli. Kwamba mtu anaposema nataka kuwa kama Chino, awe kama Chino ambaye yuko mzuri, yuko ambaye amesupport watu, yuko ambaye ameshatengeneza kitu ambacho kinaweza kuwasaidia watu wengine wenye talent kama hiyo. So sisi plani yetu sio faida ya kujaza matumbo yetu. Tunaona bado tumekonda na hela tunapata kitu tumekonda. Kila tunachokipata nusu nzima inaenda kwa jamii ya dancing. Namaanisha kwamba tuna watu nyuma wengi, madensa nyuma kwamba wako nyuma yetu. Blaza Shuhuda Bezalui anajua jinsi familia kubwa tuliokuwa nayo ya dance ambayo tunaipambania sisi wenyewe kuanzia malazi, kila kitu.
Okay.
So tuko kwa ajili yao na tuko tunataka kupambana na vijana wenzetu wenye ndoto kama zetu kutokea mkoa wote, sehemu yoyote, tuondoke pamoja ili tuje tuache alama kubwa kwa ajili ya dance na wazazi waweze kuamini hii kitu. Yeah.